Ni kutokana na maradhi. Kwanza alikuwa anaugua moyo, moyo ndio ugonjwa wake wa kwanza aliopata. Baadaye ikaja figo, baadaye yani baadaye ukaja ugonjwa mwingine wa tatu. Kwa hiyo nimesema moyo, figo na ini. Tukampeleka Dar es Salaam kwenye kitengo cha Kikwete. Kule akakaa, akawa anapewa siku, akawa anapigwa nani, alikuwa anaenda kwa ajili ya kliniki, tuseme kliniki eh. Baada ya hapo ikabidi tumpeleke hospitali ya hapa Morogoro kwenye jengo la Sadala pale kwa Profesa Nyagori, ndo aliyekuwa anamtibia. Baadaye kuna siku tena alipata matatizo alipokwenda pale, alizidiwa, wakampiga drip, alafu kwa sababu siku hiyo Dr. Nyagori alikuwa hayupo na yeye huwaga anapatikana siku za Jumapili tu basi. Kwa hiyo utakuta watu wengi wanamjua kwa hilo, alikuwa mcheshi alafu na utani utani. Alikuwa marehemu, alikuwa ni mtu wa utani utani sana. Kwa hiyo kama sikosei, wanaomjua wataniunga mkono. Umaarufu wake umekuja kwa ajili kwanza, chakula chake kilikuwa kizuri. Kuna baadhi ya watu walikuwa kama wasipomuona Malongoza kapika, basi watu wengine hawapendi kula chakula hicho. Ila na yeye pia Malongoza ana timu yake ambayo huwa anafanya nayo kazi, lakini yeye ndio kiongozi wa hiyo timu yake. Kwa hiyo akipata oda anafanya kazi na wenzake.
Kwa kweli msiba wa ndugu Malongoza kama sisi wana kikundi umetugusa vibaya sana. Jinsi tulivyokuwa tunashirikiana na huyo marehemu tofauti na watu wengine, hasa kama mimi pamoja na wenzangu. Kwa kweli tumepoteza nguzo mojawapo kutokana na shughuli zetu, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio amempenda zaidi, basi sisi tuliobaki kazi yetu ni kumuombea tu huko anakokwenda lala, basi ampumzishe kwa amani.
Sawa sawa. Na mlikuwa mnapika kama kikundi na sasa hivi kiongozi wenu ametangulia mbele za haki. Mnafikiri kwamba hii shughuli ambayo mlikuwa mnaifanya mnajipangaje sasa kuhakikisha kwamba mnamuenzi kwa kuendelea kufanya hii shughuli?
Hii hatukuishia hapa, tutakuwa tuna mwenzi kwa kila wakati na wakati wote ambapo tunapokwenda kupika, baadhi ya kipato chetu na nini tutakuwa.